For His grace, because He's the Lord every day.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaendelesha ama tutamalizia kwa somo letu la leo
And we will end with our theme of today
kwa ajili ya kitu ambao wanaita hatima
about that
ama destiny.
destiny, about destiny.
Hii hatima ni kitu ambacho unazaliwa nacho
This destiny, it's something which you are born with,
na kabla haujakuwa kwenye tumbo,
and before you are even in your mother's womb,
ungaliki kwenye mikono ya Mungu mwenyewe,
you are still in the hands of the Lord.
kinakuwa tayari kilishatengenezwa.
It had already been prepared.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana kwa Yeremia ile 1, ukianza pale kwa mstari wa 4 unashuka, Mungu alimwambia Yeremia hivi:
And that's why in Jeremiah chapter 1, verse 4 and going down, the Lord told Jeremiah,
usiogope Yeremia, wala usiseme uko mtoto mdogo.
you should not fear, or don't say that I'm a young child.
Kabla haujakuwa kwenye tumbo ya mama yako, nilikuwaka nishakaweka hatima ya kwamba utakuwaka prophet.
Before you were in your mother's womb, I had put a destiny in your life that you become a prophet.
Haleluya.
Amen.
Na wakati ulipokomaa, nikakuwekea ile muhuri ya kukuwa nabii.
And the time you grew up, I even made you the prophet.
Hii maneno haiko kwa Yeremia peke yake,
This word is not only to Jeremiah,
lakini ni kwa kila mmoja.
but it's unto all of us.
Kabla haujakuwa kwenye tumbo ya mama yako, Mungu alikuwa ameweka hatima ndani yako.
Before you were in your mother's womb, God had put destiny inside of you.
Wakati unapozalika, hata mchawi alikuwa hajui hatima yako, lakini siku unazalika, siku Mungu anakamilisha ile hatima, mchawi naye anaanza kufuatana na ile hatima.
And the time you were born, even the witch did not know about your destiny. But the time you were born, the time the witch starts following your destiny.
Tuko pamoja wapendwa? Sio kwamba tulizalika na mikoshi, tulizalika na tuko na hatima, ama ile kwa namna nyingine tunaweza kusema tuna nyota,
It's not because you were born with curses. We were born with stars or destiny.
ama kwa watu wengine ambao hawajui habari za nyota wanaita hiyo talent,
Or to other people who don't know about stars, they can call it talent.
wanaita hiyo chance, alizaliwaka na bahati.
They call it chances. He was born with chances.
Hiki kitu ni hatima ambayo Mungu aliwekaka mapema.
This thing is the destiny which God placed in your life.
Tatizo ambalo tunakuwa kama vile tunaliona tatizo
And the thing you're seeing as a problem,
ni wakati hatima yako inakuwaka inajulikana, kwa sababu Mungu hawezi kuficha hatima.
it's when your destiny is being known because Jesus Christ cannot hide your destiny.
Ndio maana mchawi akaona katika darubini yake, anatazama
And whenever the witch sees and sees
huyu mtoto, huyu mtu amezaliwa na nyota.
this person, yes, he was born with a star.
Kisha wanajua wanaangalia kwa aina gani wanaweza kubadilisha ile hatima, sababu shetani hatumike na mavidi hapana.
And they know, they see in what way they will change that destiny. Because Satan does not work, does not want empty.
Mahali ambapo kulitoka kitu anatoshaka anaweka kingine, kisha unatembea na kile kyake, na kile kyako anaweza kukipana kwa watu wengine,
A place where he removes something, he removes and places something else. Then you walk with his stuff, and he will give yours to somebody else.
kisha unaishi tu ndio maisha ile,
And that's how you live your life. That's life.
na kawaida yako unajua ya kwamba hii ndiyo maisha.
And in a normal way, you know that this is the normal life.
Wakati unapoangalia baba yako, mama yako, wandugu wote wako mwa ile maisha, mara moja moyo wako inakuelewesha ya kwamba ndio kumbe maisha inakuwa hivi.
Whenever you see your dad, your mom, every relative in that life, and then your heart tells you that this is how life is.
Bwana tusaidie sana. Nilikuwa nikiangalia kwenye internet nikaona mahali ambapo wazungu walikuwa wanaletea watu mavazi,
I was looking at the internet, and I saw somewhere where whites were bringing clothes to people.
na hawa watu walikubali kwanza ile mavazi,
And these people, they accepted the clothes.
lakini wakati wanapoangalia kizazi kyote hatuvalake mavazi.
But when they saw that the whole nation does not wear clothes, when the whites left and they know that they have put clothes,
Wakati wale wazungu walikuwa wameshasafiri, wanajua wameshavalisha mgini mzima, ile mgini wakapatana, wakapasua tena mavazi,
then that country, they decided to cut all the clothes and they returned to their normal way.
wakarudilia ile marubindo yao, wakaambiana hivi, hii ndio mwanzo wa kututawala sasa.
And they told each other, this is the beginning of them taking over us.
Hivi wanaanza kutuvalisha hii mavazi yao, tunaanza kuvala kama wao, batakuya kutuwekea mtambo hapa.
Bringing for us clothes, we are starting to wear like them. They will come and control us.
Bwana saidie sana, sababu wanajua tangu mababu
Because they know from the old people, we don't wear clothes.
hatuvaake mavazi. Hivi wanaanza kutupatia vitu vyao, ina maana ya kwamba hawa wanataka kutumaliza.
The way they are giving us their stuff, it means that these ones want to finish us.
Wakapasua yale mavazi kwa sababu kawaida yao ni uchi.
They tear all the clothes. Because their normal way is being naked.
Sisi tunawaita uchi, lakini wao wanajua kama ni vile mtu anavaa.
As you're calling them naked. But they know that's the normal way.
Na hii destiny ni hivyo inakuwa.
And this is the way destiny is.
Kuna watu ambao mpaka sasa hawajagundua kama kuna kitu kilibadilishwa wakati wa kuzaliwa.
There are some people up to now, they have not realized that there is something changed about their life.
Wanakuja kufikiria kwamba ni vile maisha yanakuwa.
They just think that that's the way life is.
Lakini Mungu akupatie hekima siku ya leo, ujaribu kuchunguza maisha yako,
But may the Lord give you wisdom today so that you can try to look into your life.
utakutana ya kwamba kuna vitu vilibadilishwa wakati wa kuzaliwa.
You will find out that there was some stuff which were changed.
Tusome neno letu,
We read our word.
tutasimama tukiliheshimu.
You stand up to respect the word.
Tutaangalia kwenye Yeremia ya 29,
Jeremiah 29,
watu wote wanalijua. Tutasoma kwa mstari wa 11 kisha tunapanda juu kwa mstari wa 10.
11, going up to verse 10.
Yeremia 29 tunasoma kwa mstari ile ya 11, tutapanda juu kwa mstari wa 10. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Maana nayajua mawazo ninayowaza mimi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. 10. Maana Bwana asema hivi, Babeli itakapotimia miaka 70, nitawajia ninyi na kutimiza neno lile njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Amen. Tunaweza kukaa.
You can sit down.
Huyu ni Mungu anaongea na Profeti Yeremia.
This is the Lord talking to Prophet Jeremiah.
Anasema hivi, niko na mawazo mazuri kwa ajili yenu,
He says like this: I have good plans for you,
kuwapatia tena amani na tumaini la maisha.
to give you peace and prosperity of life.
Hapa alikuwa anasema na Yeremia wakati watu wote walishapelekwa Babeli,
Here he was talking to Jeremiah when everyone was taken to Babylon.
na kwa bahati ya Mungu
And by the grace of the Lord, this prophet was not taken and he remained in Israel.
huyu profeti hakupelekwa akabakia Israeli. Mungu akampatia maneno haya
And the Lord gave him these words and said, send this message to the people.
akasema, utume message kwa watu, niko na mawazo mazuri kwa ajili yao,
I have good plans for them.
na mawazo yale ni kuwapa amani.
And the thinking is for giving them peace.
Na neno la pili waagize hivi,
And the second word tells them like this:
siku miaka 70 zitakapotimia,
when 70 years come,
nitawarudisha tena hapa Israeli, wawe na amani, wawe na salama siku zote.
I will bring them back here in Israel, and they will have peace and prosperity every day.
Jina la Bwana libarikiwe. Mawazo ambayo Mungu alikuwa kanayo
The thinking of God which he had
miaka 70 ilipotimia, akawarudisha tena kwenye nchi yao.
after 70 years, he brought them back to Israel.
Mpaka leo wako hapo.
Up to today they are there.
Bwana tusaidie sana. Na wana amani.
And they have peace.
Hata tungesema Israeli kuna vita, lakini Israeli kuna amani ya ajabu, kwa sababu Mungu hawezi jikoroga kwa maneno yake.
Even if we say there are wars in Israel, but Israel there is peace. Because God cannot deny his words.
Bwana tusaidie sana. Kitu ambacho niko na kuagiza mpendwa, yale ambayo Mungu alishaka kuambia ya kwamba atakufanyizia,
The thing I'm telling you, the thing which God told you that he will do for you, may your faith get attached with that word.
imani yako ishikamane na yale maneno, kwa sababu kuna kitofauti ya kusikia neno
Because there is a difference of hearing the word
na kuliona kwa macho.
and seeing it with your own eyes.
Na kama utaweza kuona neno la Mungu kwa macho, ndani yako unapaswa kuwa kitu ambacho wanaita imani.
And if you see the word of God with your own eyes, inside of you there has to be something they call faith.
Hii imani ikikutana na lile neno la Mungu ndani yako na kukuhakikishia kwamba haya ambayo Mungu anasema yatatimilika,
When this faith catches the word of God inside of you and tells you that this thing which God says it will be, it will be successful.
hakika yatatimilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitu ambacho tuko tunaongelea ni hatima yako ama nyota yako, kwa sababu kuna wakati ambapo waliona jinsi unavyotembea,
The thing we're talking about, it's your destiny or your star. Because there is a time they saw the way you walk, they saw the way you're moving forward.
wakaona jinsi unavyoendelea, wakafika wakafanya vita juu ya maisha yako,
Then they came and created war in your life.
wakachukua ile nyota yako na wakakuwekea kitu kingine, na kile ambacho walikuwekea unatembea nacho miaka na miaka.
They took your star and replaced it with something else. And the thing they placed in your life, you walk with it years and years.
Mpaka siku utakumbuka na kuanza kumwambia Baba, ninahitaji unirejeshe haki yangu,
Up to the day you will remember and start saying, God, I want you to restore my rights.
kwa sababu hii sio maisha ya kawaida.
Because this is not the normal life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Angalia kitu kimoja ambacho kilipitika kwenye Israeli jangwani.
Look at something which passed through Israel.
Walikuwa katika jangwa.
They were in the desert.
Biblia yangu inaniambia kwamba mavazi yao hayakuchafuka ama kuchakaa, sandale za miguu yao hazikuharibika na hawakukosa chakula.
And my Bible tells me that their clothes were not dirty, or they didn't get old, or the shoes didn't dirty, and they didn't lack food.
Malgre ilikuwa chakula ambayo iko uniform, lakini hawakukosa chakula.
Even if it was food which was uniform, but they did not lose food.
Kuna wakati mwingine unakuta mavazi hakuna na chakula hakuna na unalala na njaa, kisha unaita jangwa.
There is sometimes you find there are no clothes, there is no food, and you sleep hungry, and you call the desert.
Mpendwa, ungelikuwa na akili zaidi,
My dear, if you had knowledge, that thing you wouldn't call it the desert.
kitu kile usingelikiita jangwa. Uelewe ya kwamba kuna hatima ambayo imebadilishwa, sababu waliokuwa katika jangwa hawakukosaka.
Just know there is a certain destiny which was changed. Because the people who were in the desert, they didn't lose anything.
Bwana tusaidie sana. Naweza furahia mtu wakati anasema mlikula, anasema jana tulikula sombe sombe, mwezi mzima inaisha sombe.
I can be happy with someone who says that tomorrow ate this and this, every day this.
Nasema okay, okay, kile ni kipindi cha jangwa.
I say, okay, that's something in the desert.
Lakini wakati unapofika mwatua kusema hatukulake tena,
But whenever you go in a state where you say that you don't eat anymore, that's not the desert.
hiyo haiko jangwa, hiyo ni hatima ambayo imeshapelekwa zamani.
That's a destiny which was taken.
Bwana saidie sana.
Amen.
Mwingine atatusomea Ecclesiastes, atatusomea Mhubiri sura 10
Someone read in the book of Ecclesiastes 5:7.
5:7. Mhubiri sura 10 5:7. Mwenye kuwa tayari atusomee.
Mhubiri sura 7
Sura 10 5:7.
7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna ubaya nilioona chini ya jua,
Aseme utazame tena ingine mabaya nimeyaona chini ya jua.
That look at the bad thing I've seen under the sun.
kama kosa linalotoka kwa mtawala, ya kuwa mpumbavu anawekwa.
Ndiyo. Kosa limetoka kwa mtawala.
The sin which has come.